Simba, nasubiri kulalamika kwamba mara TFF wanatuonea, mara bodi ya ligi wanatuonea, Simba wanapendelewa. Mkiweka hiyo mentality viongozi, inaingia mpaka kwa washabiki. Badala ya kuwa club, yani giant club, sasa mnakuwa klabu ya kulalamika lalamika. Tuondoe hii concept kwanza. Sisi ni club kubwa kama wao, lazima wao ndo sasa waanze kulalamika, na nimeitengeneza na nitaitengeneza kweli kweli. Baada ya muda mchache mtasikia Simba wana complain. Najua mimi namna ya kuifix hiyo vizuri tu. Wataanza wao kulalamika. Yani lazima wewe afisa uhusiano lazima utengeneze taasisi yako kwamba iwe yenyewe ndio inapeleka, sio inasubiri kushambuliwa alafu wewe kazi yako kujibu. Kujibu ni kazi kweli. Yaani wewe ibua, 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 kaa una create. Hapa sisi wizarani tumefanya kazi au kwenye kampuni yetu tumecreate jambo hili na hili. Nini tupeleke kwa watu ambao lina faida kwa jamii. Kwa mimi
Sasa Haji, samahani, naomba nikukatishe kidogo ili kuweza kufanikisha hilo unalolisema kwamba kwa maneno mengine kwamba hao maafisa habari ma PROs lazima wawe proactive. Wanatakiwa kuwa na ujuzi upi hasa yani wawe na sifa zipi, wawe na skills zipi ili waweze kufanya hivyo? Na ni mapungufu yapi ambao unayaona? Okay, sawa hawafanyi, lakini unaona wanapungukiwa nini hasa yani? Karibu.
nadhani ni sifa kwanza ni zile zile za kawaida za maafisa uhusiano za kiada, lakini sifa ya ziada ni utayari na mapenzi ya kazi. Mimi nadhani vitu hivi viwili ndio vinatusukuma kufanya hivi. Unajua kama kazi yako unaichukulia tu kama kazi, unajua kazi ya PR officer ni kazi inayohitaji passion kubwa sana. Yaani uwe na passion na lile jambo. Ukishakuwa na passion, kuna vitu vingine unasukumwa na ile passion yako kuliko kusukumwa na maelekezo ya waajiri wako. Wengi wetu nadhani tunahitaji kuongeza passion ya kazi yetu. Majuzi nilikuwepo Ngorongoro pale. Yaani ule uzuri wa ile mbuga niliyoiona pale Ngorongoro Crater. Nikawaambia ndugu zangu, hivi nyinyi mnashindwaje kutangaza uzuri wa mbuga na bei yake kwa Mtanzania kwenda kutalii? Hashindwi mtu yoyote yoyote yule, labda huyo mtu wa chini kabisa kabisa. Nikawaambia mnawezaje, hamwezaje kufungua hata mkawa na application ambayo itamfanya sasa mtu awekeze. Kama unajua wazungu wenzetu wana vya account vya utalii, anawekeza kila mwezi 20,000 20,000, mwisho wa mwaka anakwenda mahali. Kwa mfano mimi na utaratibu na familia yangu, kila mwisho wa mwaka tunakwenda sehemu kutalii. Sio kama na hela nyingi, lakini kile ki account changu naweka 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 kidogo kidogo kidogo, mwisho wa mwaka nakuta kidogo naongezea, naenda na watoto somewhere. Sasa nikawaambia nyinyi mnashindwaje kuitangaza hii? Nikupeni mfano hai. Majuzi nilikuwa niko TRA Temeke. TRA Temeke imevuka malengo ya ukusanyaji wa mapato kwa miezi miwili mfululizo. Kuna faida kubwa imepata TRA Temeke, ambayo ilikuwa inashutumiwa TRA Temeke ikusanyi mapato. Nani anasema? Sasa hiyo si lazima kwa sisi tulivyo utamaduni wetu, si mpaka Commissioner General amwambie mkurugenzi wa uhusiano au wa nani akasema. Lakini hapo unahitajika passion.
Asante, asante kaka Haji, umetueleza kwamba public relations inahitaji passion. Yaani mtu ambaye unafanya PR lazima uwe na passion na kazi yako. Labda kaka Asa utuambie kwenye protokali za kiserikali.